Mambo vipi? Mimi naitwa Chopa, karibu kwenye exclusive na leo tuko na Madirisha, one of the best content creator, jitu la uokozi. Bado unashangaa?
Najaribu kushangaa mechanism mliotumia mpaka hivi kweli mtakuwa mnanisikia au ndo mpaka niwe hivi? Mbona sasa mjaniwekea ile na ndile?
Unataka uvae headphone?
Ili na mimi nifananie na wale, ili ukifukuzwa.
Au sio?
Nataka niwe najisikia ninacho.
Unatamani ufukuzwe uongo?
Hamna, sitamani. Sema tu nimekupa tahadhari mapema.
Au sio?
Nataka na mimi niwe na kale. Si wale walikuwa wamevaa hivi.
Eh.
Ile unakuwa unajisikia eh?
Ama wewe shule pia hujamaliza?
Shule nimemaliza. Vyeti ninavyo.
Ah, vyeti.
Kwangu sio mbali, nafikiri ngoja niviwahi mali. Nilikuwa nataka niviwaishe mapema viwe hapa.
Okay.
Tunapokuwa tunazungumza uone elimu yangu bana. Kidogo nina na sijawahi kuvionesha.
Eh.
Ni vingi kidogo.
Ulisoma soma sana.
Nimesoma soma, nashukuru.
Ulipita pita madarasani
Nimepita pita primary, nashukuru kwa kweli niliweza unafikiri hivi hivi cheti changu cha darasa la saba mimi wewe ungekiona wapi? Kwa hiyo Mungu alinibariki kidogo nikawa nimemaliza.
Hivi Madirisha, kwa tabia zako mtu anaweza ku guess wewe ni kabila gani?
Ni ngumu.
Ah.
Mimi sijawahi mimi kukutana na mtu akanandi akajua kabila langu ni straight.
Mm.
Yaani akaniambia tu hivi. Hamna, ni ngumu.
Kwamba wewe jamaa ni Muha wewe.
Sijawahi mpaka leo. Sijawahi. Kuna watu mimi sio Muha, mimi hata Waha siwajui.
Lakini wewe sio Muha. Ah.
Waha, watu wa Kigoma.
Yeah.
Mimi sio Muha. Ila mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa.
Ah. Kandaziwa.
Sasa kanda ya Ziwa ni makabila ni mengi sana, mengi mno, mengi mno ya Wasukuma ndo asili ya kabila lile la kanda ya Ziwa na Wasukuma, lakini kuna Wahaya kanda ya Ziwa, kwa sababu Bukoba ni kanda ya Ziwa.
Mm, of course. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Ndo hivyo Waha, hivyo Waha ni kanda ya wapi?
Ah, Kigoma mwisho wa reli huko.
Kaa ipo kanda hiyo. Kuna wako Dodoma.
Au ni kanda ya kati? Kanda ya kati ni Dodoma of course. Yeah.
Wale nafikiri watakuwa ndo wale wa kanda ya magharibi nafikiri.
Ah, okay. Basi hiyo tuachie wenyewe Waha.
Yeah.
Mara yako ya kwanza kuja Dar ilikuwa ni shule?
Yeah, mbona kama unanijua sana eh. Wewe umejuaje hayo mambo?
Ni shule ndio ilikuleta Dar?
Bwana.
Na ulikuwa na dream kwamba kusoma kote lazima chuo ama nini nikasome?
Niende da. Yeah. Kwanza yote yani mimi bana kwenye maisha yangu ninachojutia ni kuchelewa kuja Dar na kutokuzaliwa Dar.
Mm.
Hichi kitu nakijutiaga sana. Yaani kwa nini nilichelewa kuja Dar?
Kinakuumiza.
Yani ndo sijui nikwambieje. Mimi first time nimekuja Dar 2012.
12. Okay.
Nilikuwa napita naenda chuo. Kwa naenda chuo Lushoto huko Tanga.
Mm.
Sasa kutokea kule kwetu hamna njia ya kupita.
Tanga moja kwa moja.
Otherwise utoke pale, yani Mwanza uende sasa unagawanyika, uende either uende Arusha kwanza, alafu ndo uende wapi?
Mm.
Tanga.
Tanga.
Au uje Dar ndo uende Tanga.
Mm.
Kwa mimi nikachagua kwanza kupita Dar kwanza.
Kupita Dar.
Yani kabla ya yote kwanza yani nifike Dar kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikafika Dar nikakaa siku mbili. Fikiaga Ubungo, Ubungo fulani external, not external, ile Riverside.
Mm.
Ubungo hiyo kipindi hicho flyover haipo. Nikashangaa mara ya kwanza naingia Dar saa 8 za usiku nakuta watu wanakunywa uji, wanafanya.
Mm.
Nikasema yes, hii ndo nilikuwa nataka nione yenyewe. So first time nilipita pia ilikuwa ni issue ya shule, nikaenda Tanga.
Yeah. Tanga.
Baada ya hapo nikarudi tena 2016, karudi kwa ajili ya harakati tu. Nikarudi tena sasa rasmi sasa na yenyewe nikaja chuo.
Mm. Rasmi. Mm. Ah, okay.
Chuo Kampala pale Gongo la Mboto, mimi nimesoma pale.
Mm.
Kwa hiyo nika university sasa hiyo. Kwa sababu first time napita nilikuwa naenda kusoma certificate.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikaendaenda mwisho wa siku nikarudi sasa kwa ajili ya kusoma university hapa Gongo la Mboto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo for sure mimi nimekuja Dar kupitia shule ya.
Shule, elimu, au sio? Okay. Na safari yako ya sanaa ni kitambo naambiwa, mpaka kuna wakati tushafikia kudhulumiwa huko na nini, ma movie yanaenda lakini hela hazipo.
Mwanangu. Sanaa bana, sanaa. Mimi naweza nikasema sanaa naidai. Unajua bana, yani sanaa ni sawa na ndoa.
Eh. Mm.
Unajua, alafu wewe ndo unakuwa mwanamke, alafu sanaa inakuwa mwanaume.
Mm.
Umeelewa?
Inakuoa.
Yaani inakuoa.
Ulipokuwa shuleni ulisoma sanaa pia ama?
Mimi sanaa sikusoma shule. Sanaa mimi nimejifunza nikiwa mdogo Vikundi 2005 nafikiri nilikuwa kwenye kikundi cha sanaa cha CCM, yani Kikwete anaingia madarakani.
Mm. Ah.
Unajua mimi nimezaliwa familia ya CCM, yani baba yangu alikuwa katibu sijui ni nini CCM, katibu sijui nini.
Mambo katibu shina, sio katibu tawi,
So nimezaliwa mimi ni mtu wa na yaani CCM ndo na hii. Kwa hiyo hata ikifika kipindi cha uchaguzi kile, kwaya nini, nimeimba kwaya ya CCM, nimefanya maigizo kwenye ya CCM.
unaijua ya CCM.
Yaani unajua leo mgombea anakuja.
Mm.
Kwa hiyo mnajiandaa watu wa CCM pale. Mimi nilikuwa mdogo sasa, nilikuwa niko primary. Nikaa na mimi nashiriki kwenye maigizo. Kwa hiyo nilianzia hapo nikaenda.
Okay.
Nikawa nakaa kwenye vikundi hivyo, vikundi.
Mm.
Mwisho wa siku nikaanza kuwa nakaa kwenye kamera sasa, yani ile rasmi kwamba kamera hii hapa imewashwa basi.
Mm.
Kwa hiyo ni kipaji ambacho pia ni cha kuzaliwa lakini sio cha kusoma.
Mm. Na kwa sababu ulilelewa humo pia. Okay.
Sasa kwenye kusoma mimi nilikuwa nasoma vitu vingine. Yaani mimi nimesoma social work and social administration.
Okay.
Ya sasa ni vitu ambavyo havihusiani kabisa na sanaa.
Na sanaa, yeah.
Lakini nilikuwa nasoma nafanya sanaa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Hivyo. Na ni muda tangu umeanza kufanya sanaa. Inasemekana ma deals kudhulumiwa na nini, mara hiki kimeenda kimerudi.
Ah, kaka. Waacha tu. Kwanza 2012 niliingia rasmi kuwa producer.
Yeah.
By the way, mimi ni mwandishi wa story, ni producer na director pia.
Mm. Ya story.
Na hata ID yangu bahati mbaya sijatembea nayo leo, ningekuonesha kutoka bodi ya filamu. Ndio inanitambua hivyo.
Bodi pia inakutambua.
Sio bodi tu kaka, hata baraza.
Yeah, okay.
Yaani nimejiimarisha kote na vyeti ninavyo pale ndani kama mwandishi, mzalishaji na mwongozaji.
Sawa.
Sasa 2012 ndo niliingia rasmi kwenye swala la kutunga story na kuzalisha. Kaka, unavyojua kwenye kila game nikaingia mazima mazima.
Mm. Kama ulivyo.
Kama nilivyo 2012 nikaenda 13, 14. Sasa nikachukua nikaa na kikundi, nilikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa na kikundi, mimi nikaingia mle kama sponsor, producer fulani, nimekuja sasa nipe watu.
Mm. Mm. Mm.
Nipa watu, nikatoa hela pale.
Mawazo yako hapa we lete.
Nikatoa hela pale. Tukashuti, nikapigwa ya kwanza hiyo.
Mm.
Nikapigwa ya kwanza mpaka leo hiyo filamu sijuagi. Nikakasirika, nikaona sasa upumbavu siuwezi. Nikakomaa, nikakomaa, nikakomaa na mambo mengine tena. Mwisho wa siku nikarudi tena.
Mm.
Kama miaka 6 mbele, nikarudi tena 2020. Nikarudi tena kuzalisha. Nikapigwa. Mtu anakufuata anakuambia bana, zalisha filamu, tuzalishe. Kipindi hicho kuna media ilikuwa inanunua hizi bongo movie.
Mm.
Bana tunapeleka. Unazalisha, anakuambia, anakupa budget ya filamu 10, unamwambia okay, story hizi hapa, nipe watu, unampa hela. Mnaingia location, mnashuti, mambo yanaanza kuwa hivi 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 hivi. Mwisho wa siku unashangaa ile kazi haipo, haona nini. Ile ndio ikanifanya sasa nikasema naenda kujisajili mwenyewe kuliko kupitia pitia watu. Kwa hiyo nikajisajili sasa rasmi, hapo nikaanza kukwepa sasa wapigaji.
Okay. Mm.
Lakini baada ya kukaa kaa tena nikafanya tena filamu nyingine. Yaani kiuhalisia nilifanya filamu 6 ambazo hazikunilipa chochote hata shilingi 100.
Ambazo hazikukulipa chochote. Mm.
Nishawahi kufanya tamthilia, nishawahi kufanya demo ya tamthilia milioni 5 nikawekeza. Na haikunipa chochote, haikunilipa. Na mpaka leo ninayo nyumbani nimeweka.
Umekaa nayo.
Nikaa nayo. Nitumia milioni 5.
Hujawahi kuipeleka popote hivi?
Nishapeleka sana kaka.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye nikiona nikikuletea kitu nimeona hujakipenda na achana nacho. So nikiforce sana, kuna muda nasema kazi yenyewe tu itafanyaje?
Mm. Itaongea.
Itaongea, sio nianze kujielezea sana. Kwa hiyo nikaacha kule, nikahamia kwenye comedy.
Mm.
Nikaanza kufanya comedy, comedy, comedy. Mwisho wa siku watu wakanitambua. Na hisi hata wewe mwenyewe umenifahamu kupitia comedy, sio movie.
Yeah, of course.
Kwa hiyo baada ya kuwa umenitambua ndio hivyo sasa mtu anakufuata, anakuambia bana niandikie movie, unamwandikia, unampa, mnamalizana hela, maisha yanaenda.
Ila wanalipa vizuri lakini.
Yaani mkikubaliana na mtu maana yake amekulipa vizuri, si ndio hiyo hela uliyoitaka na ndo amekupa, amekulipa vizuri.
Mm.
Unajua kwenye uandishi hakuna specific, yani hakuna hela kwamba bana ni sawa na maji dukani unakuta ni 500.
Mm.
Duka lolote utakaloenda ni 500, lakini hii ni negotiation.
500, ya.
Bana wewe, mimi nitakupa kiasi fulani niandikie. Mtu analipa, anatoa story mpaka kwa shilingi 20,000, 50,000.
20?
Umeelewa? 50,000 ni mfano lakini.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo mwingine anatoa milioni 2, milioni 3, bana hii nipe milioni 2, anaona hii inafaa, nakupa milioni hivyo. Kwa hiyo negotiation.
Mpaka sasa umeandika story ngapi ambazo umewauzia watu?
Nimeandika stories kama ambazo nimeuza ni kama tano ambazo nimeuza.
Mm.
Alafu kwa kuandika tu sasa ni nyingi.
Una, mm. Unaweza uka mention au mkataba kidogo na muuziaji,
Siwezi kukwambia nimeuza hii, nimemuuzia huyu, hiyo siwezi.
au hii inaruka sehemu fulani, hii nimeuza mimi jina lake hii.
Hapana, hiyo hapana.
Mm.
Hiyo hapana, siwezi fanya.
Okay.
Ila movie kwa mfano kama sasa hivi nimeandika movie, filamu za lisali moja ziko 10 ambazo ziko complete, ziko ndani na hazijawahi kushutiwa. Na tamthilia 4 nimeandika complete, ziko ndani na hazijawahi kushutiwa. Umeona? Nyingine ndo juzi nimeandika ile ya comedy kama wewe uliiona ile ya comedy.
Mm, mm. Kuna wakati pia niona umeuvaa ugomvi wa comedian kwenye masuala ya brand kwamba wakialikwa wao wanaenda tu kama manyumbu na nini na vitu kama hivyo. Baadhi ya watangazaji wamekuwa wakiwasema sana comedians, sijui hawajui kulinda brand zao, mwingine anasema ni washamba na nini. Komenti yako ni ipi wewe kwenye swala la mialiko na kwa comedian na tiktokers, content creators? Komenti yako ni ipi kwenye hii mialiko na maneno yote yanayozungumzwa?
Kwanza mimi nasema niliwahi kusema ni kwamba kwenye maisha mtu akisogelea sehemu yako unaokula ugali, unaona kabisa huyu, alafu unaona huyu ni noma, lazima utastuka.
Mm, mm,
Umeelewa? Yaani hata kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, sawa?
mm,
Kwa hiyo wewe ni mbunge wa pale siku zote, au kiongozi wa pale wa siasa siku zote, labda una miaka 10, una miaka 5, lakini akaibuka kijana mmoja, kama wananchi wako wanamkubali sana.
mm, mm, mm,
Yaani tu wakisikia huyu hapa, hawa lazima ustuke.
mm.
Kwa sababu huyu mtu naona kabisa huyu anakwenda kuniharibia.
Hatari.
Ndio kilichotokea sasa. Unajua sisi pia Tanzania tunashindwa kutofautisha brandi. Yaani mbongo anajua, au hao wasanii wa zamani, mimi nawaitaga wa zamani.
Mm.
Yaani huwezi ukaniambia wewe una miaka 45 unang'ang'aniza uwe brandi.
Eh, eh.
Wewe yule baba ni mzee jamani. Wewe brandi yako nini miaka 45 nenda kagombee huko, sisi tukuone kama ni kiongozi basi. Utuwase sisi. Huwezi ukawa na miaka 45 unang'ang'aniza ukomae huku huku kwenye game. Kiuhalisia brandi sio kwamba wewe unialike nikatae. Sasa brandi yangu itaonekana vipi?
Mm,
Kwa sababu natakiwa wewe unialike kwenye tukio, mimi nije, ndio ionekane brandi yangu. Umeelewa? Yeah, walialika watu maarufu kweli, Fulani pia alikuwepo, umeelewa? Oh, basi kama ameweza kwenda eneo kama lile, na yeye ni brand.
mm.
Sawa? Sasa umenialika, nimejificha, neti nimegoma.
Mm. Yaani brand ni kujifungia ndani kama umefunga.
Ndo ujinga tulionao sasa Tanzania, mimi naita ujinga.
Mm.
Yaani brand, tunaamini brand ni kujifungia ndani, kufunga manguo, unavaa manguo mpaka hapa, watu wasikuone eti ndo brand.
Usiwe unaonekana yani.
Sio brand. Brand inaenda kwenye vitu special ambayo unajulikana. Leo tumealikwa wapi? Okay, watu leo kutakuwa na event. Let's say alikuwa anazungumzia nani ya Mbosso.
Show ya Mbosso ile ilikuwa.
Mbosso ni brand.
Mm. Room number 3.
Umeelewa? Mbosso ni brand. Sawa. Mbosso pale wamekuja watu wakubwa.
Mm.
Sijui unanielewa.
Sure.
Wamekuja mpaka watu viongozi wa serikali, yani kiongozi wa baraza anakuja pale. Watu wakubwa na makampuni makubwa wanakuja pale. Mimi kama comedian nimealikwa. Yaani Mbosso akakumbuka kwamba kuna comedian anafanya hiki.
Mm.
Umeelewa? Mimi nikifika pale kuna some, yani kuna endorsement naweza nikapata, kwa sababu yawezekana kuna kampuni ambayo iko pale ila haijawahi kuniona.
Mm. Connection za kuanzia. Mm.
Leo wameniona bana, huyu nani? Huyu Madirisha huyu. Okay, huyu ile content yake huwa ni balaa. Sasa nataka tufanye naye. Njoo bana. Chukua namba, kesho tunafanya kazi.
Mm.
Sasa wanalijua hiyo siri, wanaijua. Na ndio maana hawakutaka sisi tuwe pale, kwa sababu tukiwa pale tutafanya kama wao wanavyofanya.
Mm.
Uwezi ukasema eti sasa eti na sasa naamua leo mimi na kampuni yangu nafungua sasa nataka iende mjini.
Afu endorsement ukampa Mwijaku ukamwacha TX. Umeelewa?
So, kikubwa hapa ni kwamba wanajua kwamba
Wanajua, they know kwamba hawa watu wakija hapa watakuja kuchukua ugali wetu.
wanakula ugali wetu.
Sasa tuwazuie wakiwa huku huku mapema. Sasa tunawazuiaje?
Eh, una
Lazima tuwape maneno ambayo yatawadhoofisha kesho wasije.
mm,
Alafu wakitudhoofisha sisi ndo tunakuja kwa wingi, kwa sababu tunajua sasa tumegusa kwenye mshono. Yaani sasa ni kweli, sasa wameanza kutambua comedy inafanya kazi Bongo.
eh,
Umeelewa? Watu walikuwa wanaichekesha zamani ndugu yangu kina Bambo, eh?
mm,
Wanakuambia zamani walikuwa wanateseka, hawarecognize kwamba hawa ni wachekeshaji rafiki yangu. Sasa hivi wanajua. Zamani mtu alikuwa anajulikana mcheza movie na mtu wa mziki.
mm.
Juma Nature akija hapo watu hey. Lakini leo comedian anakanyaga hivi, mimi nakwambia. Uliona juzi Ndalo alichokifanya kule, kaenda wapi? Watu hivi ni Ndalo ni comedian tu. Umeelewa? Ambayo walikuwa wanaidharau. Sasa washastuka. Hawa wakija hapa chakula hiki kina. Kwa hiyo muda mwingine akiongea hivyo tusiache kumjibu, kwa sababu mbwa kadi anavyobweka hawezi kunyamaza bila kumwambia we acha.
Isha.
Hawezi. Kwa hiyo sometime ni hivyo, tunatakiwa tuwaambie, tuwajibu kwamba sisi bana ni bora zaidi yenu.
Okay. Sawa. Chaka tuchaka kwa comedian ni nyingi zinalipa sana eh?
Huwezi ukafanya kitu ambacho hakilipi kaka.
Mm, unapata hela nyingi.
Na show tena tarehe 8 hapa, mimi na show tena tarehe 8 hapa Nandi Bariadi huko kwetu huko na show huko.
Mm. Okay. Watu wanatoa hela nyingi sana tena huku kanda ya ziwa, sijui wapi Mbeya Mbeya Chunya huko.
Watu wanatoa hela. Mimi ninachotaka ni hela bro.
Mm.
Sasa unataka kila siku niwe nafanya show Mlimani City.
Mm.
Mimi sio msanii wa Dar tu, mimi msanii wa Tanzania.
Okay.
Unaanza kumshangaa mtu anaenda chakatu chaka, unataka aende wapi? Tanzania. Yaani ni sawa Jay-Z anatoka kule anakuja kufanya show Bongo.
Mm.
Mnaita chakatu chaka. Yaani wale wa kule wanaanza kumwambia Jay-Z kaanza kufanya kazi nani kwa show za chakatu chaka. Hamna bana. Anafanya show, yeye ni msanii wa dunia, dunia inamtambua. Nimeamua kwenda nje. Mimi ni msanii wa Tanzania. Nikienda Kahama kuna fan wangu.
Mm.
Nikienda wapi wapo. Sasa unaniambiaje naenda kupiga show Kahama au unaenda kupiga show Chunya, unaniambia nimepiga chaka tu chaka.
Okay.
Mimi sio msanii wa Dar bana.
Sawa. Kwenye ufahamu wako kwenye hizi platform za ucheshi tunayo Watubaki, tuna Cheka Tu, tuna Waisa na platform zingine. Kwa ufahamu wako tu kuna mikataba baina ya comedian na hizi platform?
Sina uhakika sana kwa sababu mimi sijawahi kufanya kazi na hizi platform zote kwa kumaanisha kwamba yani kupewa mkataba nifanye kazi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sina experience hiyo. Cheka Tu mimi naweza nikasema ni marafiki zangu. Watu Baki ni marafiki zangu.
Mm.
Platform zote za Waisa sijui nini, wakinihitaji kwenda kuperform tutaenda, nitaperform, nitaondoka. Kwa hiyo sina experience na mikataba, lakini nahisi kuna ambao wamepewa mikataba.
Mm. Mm.
Ila sina experience kabisa na issue ya mkataba wa Cheka Tu au Watu Baki.
Ah, okay.
Hiyo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu sijaijua vizuri.
Mm.
Labda sasa nikafanya research next time ukiniuliza ndo niwe najibu sahihi.
Mm. Mm. Kwenye hizi platform
Au ndo hivyo mtu ukitaka kuzungumzia hilo watu wanakuambia umekuja kufanya nini?
ah, hatuwezi kufika huko eh.
Sawa, sawa.
Kwenye hizi platform mbili kati ya Watubaki na Cheka Tu, ni platform gani kwako inakuvutia zaidi kwamba da jamaa wakiandaaga show inakuwa kali sana yani?
Na bahati nzuri kama umefuatilia hizi platform zote, bahati nzuri wote wanaandaa show kali.
Mm. Mm.
Yaani hapo sitaki kuwa mnafiki. Wote wanaandaa show kali.
Mm.
Umeona? Cheka Tu akiandaa show kaka, unastuka. Watu maarufu wanakuja, yani Mlimani City inajaa.
Mm.
Umeelewa? Watu Baki nao wakiandaa kule ni watu wanaenda wengi, panajaa. Umeelewa? Sasa show ili uone kwamba imefanya vizuri, lazima watu wawe wamejaa.
Mm.
Kwa hiyo kiuhalisia wote ni noma. Afu wote wana watu wakali.
Mm.
Yaani wote ni noma wale.
Okay.
Yeah, sana.
Sasa wewe una platform yako, sawa eh? Na platform inahitaji wacheshi wima ni stand up comedian 8. Sasa tunataka uchukue kwenye hizi platform mbili, huku uchukue wanne na huku uchukue wanne, list yako. Yaani hao ni wakali kabisa, huku uchukue wanne na huku uchukue, yes.
Stand up comedian. Ah.
Sasa nichukue huku na huku.
Hiyo platform yako inahitaji watu 8 tu.
Nichukue wanne huku wanne.
Wewe huku Chakatua 4, watu baki 4.
Sawa. Namchukua Leonardo, hapo niko Chekatu sasa.
Chakatua, yes.
Namchukua Eliudi, namchukua Ndalo, namchukua TX.
Leonardo, Ndalo, TX. Unawachukua kutoka na Eliudi kutokea Chakatua.
Na Eliudi. Wanne hao.
4 hao. Okay.
Nakuja huku namchukua Kipotoshi, namchukua Mambise, namchukua Ndembo, namchukua nani huyu?
Kipotoshi, Mambise, Lembo,
Deo.
Deo. Platform yako tayari imeti wako nane.
Wamefika ngapi? Wako 8. Naongeza nyongeza sasa ili wafike 10.
Yeah.
Sawa. Ili wafike 10 sasa ndo nawachukua wanangu wale sasa wote wale. Umeelewa? Wa 9 kwanza nakuwepo mimi, alafu wa 10 anakuwepo na Livi.
Wale wana wale. Na Livi. Ah, okay.
Tumekuwa 10.
Meshakuwa 10 hapo.
Show imeisha.
No, no Aza no mtumishi.
Ha? Umeniambia nikupe watu 4, watu 8.
Ah, watu 8.
Na mimi nikakwambia hivyo, lakini Azam, Mtumishi, Chadi wanakuwepo lazima kwa sababu wale ni wanangu, yani ambao lazima wanahusika kwenye, kama asipokuwepo stand, asipokuwepo stejini atakuwepo kwenye kuhusika na issue zingine.
Okay.
Kwa sababu unaponiambia niandae show, maana yake niandae kitu, vitu vinakuwa vingi.
Ina vitu vingi. Ah, okay. Sawa. Ushikaji wenu uliwahi kuingia mashaka na wale wana? Hapa namzungumzia TX, Aza, Chadi na mtumishi. Yaani kuna siku kuna yale mashaka tu ya kishikaji kwamba da jamaa labda katufanyie kitu fulani, labda katusnitch somewhere. Mwisho kuingia mashaka ushikaji wenu. Dosari.
Ukikaa mbele ya kamera watu wataanza kukwambia hatujawahi, hatujawahi. Hakunaga binadamu wa hivyo. Kwa sababu kama wewe unaweza kukosana na mama yako aliyekubeba tumboni miezi 9, unakosana naye mshua. Umeona? Ambaye yani yeye wao wawili walihusika, wewe ukatokea, mshua kahangaika sana yani mpaka wewe ukafika hapa, mwisho wa siku ukapata elimu. Ukaja ukasema mshua hafai. Mshua angekupiga chooni ingekuwaje? Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ipo. Yani ya kuzinguana kupo, ishai inatokea. Lakini sasa sisi ni watu ambao nahisi tuliwahi kulijua hilo mapema kwamba sisi sio ndugu wa familia moja, sisi sio nini, kila mtu ana mambo yake na nini, na ndio maana sisi hatufanyi kazi kama kundi.
Ah, okay. Sio ya moto bendi.
Sisi sio ya moto kaka. Sisi kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi yake. Ila wewe ukitaka nikufanyie kazi yako nitakuja nitafanya. Wewe ukitaka ufanye kazi yangu utakuja utafanya. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio maisha yalivyo.
Ndio maisha yetu tunavyoenda.
Ah, okay. Sawa. Umeoa pia. Juzi umechumbia hivi.
Hivi kuchumbia na kuoa ni sawa eh?
Ah, ni vitu viwili tofauti.
Okay. Sasa swali lako liko wapi?
Yeah. Umechumbia.
Ndo swali lilipo.
Yeah.
Na uliona lakini.
Niliona lakini kama unajua nyie ni wa content creator, usikute ni movie ile.
AI. Ukaona AI.
Nikahisi labda ni filamu linaandaliwa, huwezi kujua.
Sasa kama ni filamu maana yake siwezi kusema sasa hivi. Mpaka itoke ndo nitakwambia ni filamu.
Huwezi kusema. Lakini ni filamu au umechumbia?
Nikisema ni filamu maana yake huwezi ukajua.
Sawa, we niambie ni filamu au umechumbia?
Nimefanya siri, nimechumbia.
Ah, umechumbia.
Nimechumbia, nimevalisha pete Arusha.
Wapi ile?
Arusha.
Arusha. Okay. Kwa shemeji yetu anatokea Arusha.
Nimechumbia. Shemeji yako wewe na nani?
Na mashabiki zako.
Sema kwa leo mke wako anatokea Arusha.
Ah, sawa.
Unaniambiaje shemeji? Wewe mbona unakimbilia swala la ushemeji?
Da. Mke wako anatokea Arusha. Mchumba wako anatokea Arusha.
Hapo sawa. Hapo sawa, yeye anatokea Arusha bana. Maana unajua mnakimbiliaga sana masuala ya ushemeji yani. Yaani kwa nini? Sema wewe, sema tu bana.
Unatukataa.
Kwa hiyo bana mke wako anatokea Arusha. Ni wangu.
Sio shemeji.
Mbona yaani unajiingiza haraka sana kwenye kujiattach kuwa kwenye kaukaribu mpaka kakuwa shemeji. Kwa nini?
Okay. Sawa. Sawa. Naona pia kuna trending ya comedian na content creator kuchumbia, kuoa. Tuliona kwa Eliudi, baadaye Madirisha. Jana pia tumeona kuna content creator ameoa jana.
Nani huyu?
Jana kuna mwenetu mmekula wali sehemu.
Nani huyu anaitwa dogo nani huyu? Shaibu Mbwidi yule.
Kuna siri kwenye ndoa mnaitafuta.
Watu wanaoa kaka. Amna watu wanaoa, sema sasa kwa sababu tu sisi tayari watu wanatujua ndo tunataanza kusema hivyo, lakini for sure mwanangu mimi na uhakika katika wanao wote 50 au 10, yaani kuna mmoja anaoa kila baada ya mwaka.
Yeah, of course.
Umeelewa? Ila hauwezi kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye sio watu wanamjua.
Yes.
Anajua, anajulikana tu.
Hayupo kwenye kioo, sio star.
Yuko hivyo, yes, yeah. So sisi ni kwa sababu watu wanatujua. Ndio maana Hiki watu watasema fulani naye akinunua, kumbe ni kitu ambacho kwenye maisha ni reality. Mfano labda TX alinunua gari, Shafi kanunua, Mwanya kanunua, umeelewa?
Yeah.
Sijui Eliudi kanunua, Kipotoshi kanunua, Saidi Saidi kanunua, Asavana kanunua. Umeona hivyo vitu eh? Hii ni cycle ya watu wale wale na wananunua kitu kile kile, which is na wewe unao watu wananunua gari, utasikia kazini kwenu fulani kanunua gari, baada ya muda atasikia fulani naye kanunua gari. Ni kitu cha kawaida kwenye maisha kwamba lazima kifanyike, ununue simu, ununue gari, ununue, na hata kwenye kuoa. Mimi kwetu kaka yangu, mimi ni wanne kuzaliwa. Kaka yangu wa kwanza alioa, wa pili akaoa, wa tatu akaoa, nafuata mimi wa nne naoa. Lakini hao watatu wote haijawa story.
Ah, wote haijawa story. Of course, kwa sababu sio hawapo kwenye sio watu ambao tunawatazama tunawajua.
Umeona? Yes. Ingekuwa story kwamba kwa hiyo sasa hivi wangemfuata mzee sasa wanamuoji. Tumeona kijana wako wa kwanza ameoa, wa pili naye ameoa, wa nne sasa naye anaoa. Kama vile kuna kaupepo mnakafata familia yako. Umeelewa? So ni kwa sababu tu sisi tuko kwenye ndio, lakini swala la kuoa ndugu yangu ni amri.
Yeah. Yeyote
Ni amri ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwamba lazima tutimize, ni moja ya ibada kwamba lazima tutimize, na mimi nimetimiza hilo, ama niko kwenye process za kutimiza kwa sababu ndoa bado.
Of course. Na tunakuombea baba.
Ya, inshallah inshallah inshallah. Kwa hiyo hivyo ndugu yangu.
Okay. Tunakukaribisha sana.
Ya, naona kila muda unafanya fanya hivi, unaongea mkono wa kushoto, najua kaka umeoa.
Comedian wote.
Sio sasa kila muda unafanya fanya hivi, na mimi pia. Umeona sasa wewe unavyo feel proud yani kuoa.
Yeah.
Lakini mimi nikioa unaanza kuuliza mbona kama mmefuata upepo? Nini bana?
Okay, sawa.